Nenda ukamtafute Nnauye, kamwambie awaunganishe Kiba na Diamond ili waende tena studio kuirudia ile nyimbo ya Nzera iliyoimbwa na Bibe. Kwa maana mimi nasubiri kwa hamu sana ili nisikie vizuri huyu mtoto wa Kariakoo ataimbaje pale palipoimbwa na Nurueli.
Hilo babu, hilo wazo lako zuri tena. Najiuliza uso huyo tu Diamond ataimbaje katika nyimbo ya Mzee Ali Zorro pale. Nzera. Nzera. Mama miss you. Nzera. Nzera Wasafi. Mondi huyo.
Hiko ndicho unachokijua wewe. Mambo ya udaku na umbea yaliyozingatiwa na ufikiki na ukwelele ndiyo unayoyajua wewe, lakini mambo ya maana wala huwezi kuyajua.
Sasa babu, mbona unanichenjia tena eh? Na tunazungumza vizuri tu, mbona unanichenjia?
Kwa hiyo unashangaa?
Nashangaa ndio usaje kushangaa baba wakati tupo wawili.
Unawashangaa Wamasai kwenye geti la Wahindi? Mbona hauwashangai Wakuria kwenye jeshi la ulinzi?
Mura, rara mapema mura. Mura, njoo hapa. Mura. Wale mashababi wale.
Haya mambo huwa hayana ukabila. Ndio maana muache Wazaramu wanapocheza ngoma wanadumisha za umila. Kizubaa ujue na wewe utakuwemo.
Eh?
Jambo na vijambo. Jambo na vijambo.
Ndevu ni ndevu tu. Hata zikiwa tano kidevuni bado zitaitwa ndevu. Hiyo hata wale wenye ndevu zilizokaa mbalimbali kama takataka za sumaku naomba muheshimu, kwa sababu na wao wana ndevu.
Vipi tena mzee wangu sasa leo? Kubwa tafunga mlango ni.
Siku hizi mambo yanakwenda kwa spidi ya ajabu sana. Ndio maana Regina Mwalekwa anaitwa Regina Mzuanda, na hata sababu ya kubadili ili jina anayo mwenyewe huyu mama. Ni kama ilivyo Profesa Penina Muhando, siku hizi anaitwa Penina Mrama, ama Dida wa Mchoksi anaitwa Dida Shaibu Kimwana. Mnaweza mkaniambia ni kwa nini watu hawa majina yao yamebadilika?
Hatujui. Hatujui.
Hamjui? Basi zitafuteni degree zenu kwa kufanya research kama sheria inavyotaka. Sio mnatafuta degree za kubumba bumba zisizoweza kushinda wala kushindana.
Jambo na vijambo. Jambo na vijambo.
Najiuliza uso huyo tu Diamond ataimbaje katika nyimbo ya Mzee Ali Zorro pale. Nzera. Nzera. Mama miss you.